Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru nyinyi watu wa Kisumu kwa kutukaribisha hapa Kisumu Dala. Nasikia ni Kisumu Pato, ndio jameni. Na mimi nataka niwaambie hivi, mimi nimekuja hapa, nimeanza safari yangu kule Migori, na ni safari ya mambo ya maendeleo, kwa sababu tumekubaliana hatutaki sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Sisi wote tunatembea kama watu wa taifa moja, nchi moja yenye imeungana, ndio tuweze kuwafikia na kufikia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jamani? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia hivi, nataka vijana mnisikize kwa makini. Vijana wa Kisumu, mimi nataka niwaambie hivi, mimi nataka vijana wa Kenya, nyinyi vijana wa Kisumu, hapa nimekuja kuanzisha program ya affordable housing. Hii Kisumu tunataka kujenga nyumba 10,000 mpya katika Kisumu City hii. Pale Lumumba tumeanza na nyumba 4,000 ya kwanza, na kesho kutwa nitakuwa pale, kwa sababu mimi nataka vijana wa hapa Kisumu kama wale vijana wengine wa Kenya tuwapange na ajira, kila kijana aweze kujisimamia, kila kijana awe na mapato, ndio tuweze kusukuma uchumi ya Kenya mbele. Vijana wa Kisumu, mnasikia? Hawa wabunge wetu pia, hawa wabunge, kila ward tunaweka ICT hub, vijana 300 400 kila ward wapate ajira ya mtandao ambayo inaitwa digital jobs. Vijana wa Kisumu mnasikia? Vile vile tumesema ya kwamba kila county tunaweka county aggregation and industrial park, mahali kilimo tutaweka value addition, agro processing, maneno ya manufacturing pamoja na industrialization, ndio vijana hawa wapate ajira, kila kijana aweze kujisimamia, ndio tuwe na Kenya ambayo tunajivunia sisi wote jameni. Kisumu mnanisikia jameni? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, pia nimekuja hii Kisumu na nimekuja Nyanza kwa sababu ya mambo ya stima, nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya kilimo, nimekuja mambo ya soko, nimekuja mambo ya industrialization, kwa sababu we want to transform our country, na sisi wote tuungane tufanye kazi pamoja. Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimetengeneza baraza la mawaziri ya kutuunganisha sisi wote kama Wakenya. Mimi nawauliza watu wa Kisumu kwa heshima kubwa, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono jameni, watu wa Kisumu. Watu wa Kisumu Mpacho, watu wa Kisumu Dala, mimi nawauliza sawa sawa, si munajua tuko na historia mrefu? Si munajua mahali mimi na baba tumetoka? Mimi nawauliza jameni, watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, tuungane, Kwa sababu sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, a people with a common destiny. I am asking you, the great people of Nyanza, to join us, to join me in uniting Kenya, because what unites us is greater than what divides us. And I want to ask you with humility that we unite as one people in one nation with a common destiny so that we can take Kenya to the next level. Watu wa Kisumu, tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Nyinyi mnajua hii serikali nimeunda, baba amenisaidia akasema huyu Mheshimiwa Mbadi akuje anisaidie kusukuma kazi, huyu Opiyo Wandayi akuje anisaidie kusukuma kazi, ule Hassan Joho akuje anisaidie kusukuma kazi, huyo Oparanya akuje anisaidie kusukuma kazi. Nyinyi watu wa Nyanza mumekubali ama hamjakubali? Mumekubali? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Mimi nawauliza, si mimi wakati mmoja nilisaidia baba? Yeye akija kunisaidia kuna makosa? Iko makosa? Si maneno ndio hiyo? So mimi nawauliza ndugu zangu, vile tumekutana jana, sisi Wakenya wote, serikali ya Kenya mzima na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kule Uganda kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda DRC, kwenda mpaka kule Tanzania, all the way mpaka Somalia, sisi wote tumesema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika mzima. Nyinyi watu wa Kisumu mnakubali ama mnasemaje? Mtamuombea baba jameni? Mtamuombea baba? Mtatuombea ili baba awe kiongozi wa bara la Afrika? Hebu nione mkono wale wanasema tunamuunga mkono baba. Yaani nyinyi watu wa Kisumu, kumbe nyinyi kawaida mko watu wa amani kiasi hii. Yaani nyinyi watu wa Kisumu kweli. Haki nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi watu wa amani kiasi hii. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana na awajalie mkae na hii amani, ndio Kenya iungane, iwe ni taifa moja, ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Jameni, watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, tuungane kwa sababu sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, a people with a common destiny. I am asking you, the great people of Nyanza, to join us, to join me in uniting Kenya, because what unites us is greater than what divides us. And I want to ask you with humility that we unite as one people in one nation with a common destiny so that we can take Kenya to the next level. Watu wa Kisumu, tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Nyinyi mnajua hii serikali nimeunda, baba amenisaidia akasema huyu Mheshimiwa Mbadi akuje anisaidie kusukuma kazi, huyu Opiyo Wandayi akuje anisaidie kusukuma kazi, ule Hassan Joho akuje anisaidie kusukuma kazi, huyo Oparanya akuje anisaidie kusukuma kazi. Nyinyi watu wa Nyanza mumekubali ama hamjakubali? Mumekubali? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Mimi nawauliza, si mimi wakati mmoja nilisaidia baba? Yeye akija kunisaidia kuna makosa? Iko makosa? Si maneno ndio hiyo? So mimi nawauliza ndugu zangu, vile tumekutana jana, sisi Wakenya wote, Serikali ya Kenya mzima na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kule Uganda kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda DRC, kwenda mpaka kule Tanzania, all the way mpaka Somalia. Sisi wote tumesema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika mzima. Nyinyi watu wa Kisumu mnakubali ama mnasemaje? Mtamuombea baba jameni? Mtamuombea baba? Mtatuombea ili baba awe kiongozi wa bara la Afrika? Hebu nione mkono wale wanasema tunamuunga mkono baba. Yaani nyinyi watu wa Kisumu, kumbe nyinyi kawaida mko watu wa amani kiasi hii. Yaani nyinyi watu wa Kisumu kweli? Haki nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi ni watu wa amani kiasi hii. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana na awajalie mkae na hii amani, ndio Kenya iungane iwe ni taifa moja, ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono jameni, watu wa Kisumu. Watu wa Kisumu Mpacho, watu wa Kisumu Dala, mimi nawauliza sawa sawa, si munajua tuko na historia mrefu? Si munajua mahali mimi na baba tumetoka? Mimi nawauliza jameni, watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, tuungane kwa sababu sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, a people with a common destiny. I am asking you, the great people of Nyanza, to join us, to join me in uniting Kenya, because what unites us is greater than what divides us. And I want to ask you with humility that we unite as one people in one nation with a common destiny so that we can take Kenya to the next level. Watu wa Kisumu, tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Nyinyi mnajua hii serikali nimeunda, baba amenisaidia akasema huyu Mheshimiwa Mbadi akuje anisaidie kusukuma kazi, huyu Opiyo.
Basi, wangwana wa Kisumu, hamjambo?